Mwaka huu imetoka albamu ya Mbosso, Rayvanny, Weusi, Alikiba na Harmonize. Nimeona kwenye Instagram umesema ipi albamu kali kati ya Harmonize na Alikiba. Kwa nini umezichagua zile mbili?
Kwa sababu ndio albamu zimetoka kwa pamoja, ambazo zimetoka kwa pamoja, lakini hizi zingine Mbosso ishatoka, tushazungumzia sana albamu ya Mbosso. So hizi mbili zimetoka kwa pamoja, kwa tutaka tuone nguvu zilizo nazo. Yes.
Kwenye comment ulisoma ipi ambayo imepata mashavu mengi na kwa nini unahisi?
Ni Alikiba kwa sababu nadhani ni mimi mwenyewe pia comment yangu inaelekea huko kwamba albamu ya Alikiba ni albamu bora, au sababu huku kwingine naona ni mioshi mingi tu, umeona moshi umekuwa ni mwingi kuliko wa kazi, so hamna kitu.
Umekuwa unatoa baadhi ya comment negative sana kuhusiana na Harmonize. Labda tunauliza kuna chanzo chochote kati ya hiki kinachoendelea kati ya Baba Levo na Harmonize? Akiulizwa kuhusu Harmonize anatoa negative sana.
Sio kweli kama ninakuwa natoa comment negative sana, kwa sababu kuna muda huwa namtetea pale ambapo naona amefanyiwa kitu ambacho sio sawa. Hata alivyokuwa anaondoka WCB niliwakemea viongozi wa WCB kwa nini wana mind Harmonize kwa kuondoka, na wakati mkataba wake ulikuwa unaonesha kwamba akitaka kutoka atafanya kitu fulani. Kwa hiyo mkataba wao walioingia nao walikuwa wanajua kama kuna siku akataka kutoka. So ina maana kulalamika lalamika hii ilikuwa inaonekana kama vile labda hawakuwa wanaridhia namna. Kwa nilitetea hilo nikapiga kelele sana. Mbona hawazungumzii hilo?
Wao wameona ile kusema album mbovu kama Baba Levo ana wivu.
Kwa sababu ukizungumza ukweli ndio shida. Yaani shida ni kwamba ukizungumza comment ya ukweli unatakiwa uzungumze uongo, ndio inavyotakiwa. Na unaona watu sasa hivi ni kama wanalialia. Ukimsikia Chibaba utamsikia anaongea maneno kama mtu analialia, oh Baba Levo akiacha na sisi tutaacha, sijui nani, yani kama vile anaomba niache. Kwa kifupi ni kwamba napitia mfikishe ujumbe kwamba siachi. Yes, tutapambana mpaka mwisho, mpaka mmoja anyanyue bendera nyeupe aseme bana nimekubali huu muziki siuwezi. That is, yeah.
Chawa Pro Max.
Yes.
Wanasema uchao umekuja kuharibu sana game sasa hivi kwa sababu umekuwa na showbiz nyingi kuliko hata wasanii wenyewe.
Kwenye nini sasa?
Kwenye vitu ambavyo vinaendelea mitandaoni, kwenye lifestyle yenu mmekuwa ni nyinyi ndio mpo kimbele mbele zaidi kuliko hata msanii mwenyewe, kiasi kwamba labda hamji na taswira halisi na ya muziki au vitu ambavyo vinafanyika,
Tunafanya matamasha, tunafanya shows, tunafanya ziara na tunakwenda kuburudisha watu kwenye show. So hao wanaozungumzia ni watu gani? Kwa sababu kwa mimi mpaka hivi unavyoongea mimi na wewe nina booking mpaka mwezi wa 12 ya shows. Umeona bana? So tunafanya kazi ya mziki na inakwenda, na nimeachia ngoma, umeona, ya msanii wangu Snopa Big Sam Daddy ambaye amenishirikisha mimi Kanyaga Twende, au sio bana? Kwa kazi zinaenda. Sasa kuna watu wengine wanaongea hawatoi kazi, hao labda ndio unaweza kama mnaozungumzia.
kiasi kwamba wanasema mnawasifia sana hata wasanii wenzenu kuliko nyinyi.
Hatuwasifii, tunazungumza vitu walivyo navyo. Tunazungumzia Diamond, vitu ambavyo yuko navyo. Sijawahi kusema Diamond anamiliki kitu fulani ambacho hana. Ukizungumzia Cadillac anazo mbili. Umeona bana? Ukizungumzia Rolls Royce anayo. Ukizungumzia macheni ya bei kubwa anayo. So tunataka hatutaki kusema.
Original.
Yaani kwamba mnachokimaanisha ni kwamba hatutaki kuzungumza chochote, tukae kimya. Yaani awe navyo alafu tusiseme. Ya sasa hiyo ndo haiwezekani. Umeona bana, haiwezekani. Ni mfumo. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna kitu ambacho nimemsikia tena ndugu yangu H Baba anasema kwamba Baba Levo anamsakama sana Harmonize na kila kitu. Hakuna mtu alikuwa anamsakama Diamond kama yeye H Baba. Diamond amenunua Cadillac akasema sijui yeye ndugu yake Mwanza uko analo. Unakumbuka?
Limetumika.
Umeona bana? Yoyote haya ni yoyote haya pale utakapotokea.